Mtazamaji wa Mshindo TV, ni kiripoti kutokea hapa katika ofisi za Baraza la Sanaa Zanzibar BASFU, ambapo hii leo kulikuwa na kikao maalum baina ya Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, ndugu Fatma Hamad Rajab, pamoja na wasanii wakongwe na maigizo hapa Zanzibar. Katika kikao hicho ambacho kilihudhuriwa na katibu mtendaji mpya wa Baraza la Sanaa ndugu Juma Chomjuma, lakini pia katibu mtendaji mstaafu naye pia alikuwepo, pamoja na wasanii mbalimbali wakongwe ambao walifanya vizuri katika sanaa hapa Zanzibar kama vile Sekembuke, Bitele na wengine wengi ambao walihudhuria katika kikao hicho. Aidha pia katibu mkuu amewaambia wasanii wakongwe hao kuwa serikali kupitia wizara yake milango iko wazi na wanakaribishwa muda wowote ule kushauri, kutoa maoni juu ya namna gani tunaweza kulinda mila, silka pamoja na utamaduni wetu kwa pamoja.
Nikuhakikishieni kwamba wasanii wakongwe hamtojutia. Hakikishieni tunafanya kazi kwa pamoja. Tunafanya kazi kuhakikisha kwamba sanaa ya Zanzibar inafanya vizuri. Na hili naomba nilisisitize kwamba unajua siku zote kama mimi nikipata nilipo kwenye madaraka yangu lazima nita neglect power kwa hawa wengine ambao wanafanya zile kazi. Lakini sasa mnachoniambia wasanii wakongwe kwamba mule ndani ya jiko niingie mwenyewe, kwa sababu tunapokaa tukapanga, mimi nakuwa nasikiliza ushauri wao kwamba tunapanga, itakuwepo reki, itakuwepo hivi, itakuwepo hivi. Mimi mara nyingi nakuwa naachia kwamba watu wafanye, ili nawapa ule ushirikiano kwamba haya fanyeni, wasije wakasema kama labda katibu kila kitu ajifanyia mwenyewe. Na kuna baadhi ya sehemu niwahakikishie kwamba nafanya mwenyewe kwa sababu naona mambo hayaendi vizuri. Na kukuhakikishieni kwamba tutafanya kazi vizuri, tutashirikiana, lakini tutahakikisha kwamba sasa ndani ya kipindi hichi kifupi hata mpaka kufika Disemba wasanii tutakuwa tuko pengine kwa uwezo wa Mungu. Wasanii wangu wapendwa, tuna imani na nyinyi kubwa mno. Hata mkiona hatujakutafuteni, majukumu yametukabili, lakini wallahi kutoka chini ya sakafu ya moyo tuna imani sana sana sana. Na kuombeni tushirikiane, tuoneshe mashirikiano. Wizara iko, milango yake iko wazi kama mlango wa polisi haufungwi. Sina appointment, maana hakuna kusema kwamba nina haja ya katibu mkuu, ngoja nimpigie simu sekretari anipangie. Taimuri siku nyingine naenda kumkuta kashafika, mimi hata sijafika wala sijamuita. Na nikifika namwambia twende nikakusikilize. Sasa hii wizara lazima na sisi wasanii tuoneshe jitihada yetu kama kweli na sisi tuna nafasi kwenye wizara yetu. Baada ya kuyasema hayo, nawapenda sana, nawashukuru sana, asanteni sana, lakini tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba utamaduni wetu hautokufa. Mimi hata mkaniambia hata bara nitakupelekeni, twendeni tukawaoneshe tu, kwa sababu mna haki. Unajua wasanii, kuna fursa ambazo sisi wenyewe kama tutakaa, kwa sababu tukijijenga vizuri, tunasema tu tunajipanga, tunakwenda kama Tanga, tunakwenda kama Dodoma, tunakwenda tukaoneshe tu, yani kama ni filamu maalum ambayo inaoneshwa, nyinyi wenyewe mule ndio mnamopata, kwa sababu vile viingilio sio bure. Mtu anaingia anachangia, ile ndo haki yenu, mnaipata kwa kile ambacho mmekifanya, na wizara itakusaidieni. Kwa hiyo nakuombeni sana, lakini tukihakikisha kwamba kwa mashirikiano ya pamoja tutafika mbali. Lakini ikiwa kama tuna chokochoko, tukimkaribisha huyu kisokoro kunywa akatusokora masikio, hatutofika pahali. Kwa hiyo nakuhakikishieni kwamba tukienda katika misimamo ambayo tutakubaliana, tutafika mbali sana. Tusikae pembeni. Kuna watu yale mazuri wanayoona yanafanyika, wao ndio wanavuruga, kwa sababu wakiona huyu mtu tayari anatembea wanamfunga miguu ili asipate kwenda. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawapenda sana, tuendelee kushikamana. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.